Welcome back and thank you for keeping it KTN News Weekend Prime. So Christmas came early for some Kenyans, and this is because President William Ruto has assured Kenyans that the changes in the national health insurance are intended to provide health care for all. Speaking during the distribution of Christmas goodies to his neighbors at his home in Sugoi, Turbo constituency, Uasin Gishu County, the president said that he wants to ensure Kenyans do not sell their properties to pay for medical services. He further added that the new plan intends to charge unemployed Kenyans a special fee of 300 shillings from 500 in order to benefit from the health insurance. Meanwhile, the head of state has called on Kenyans to work together to ensure that the nation is strengthened while congratulating the farmers for this year's produce.
Tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha vile ya kuendesha mambo ya matibabu Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Mimi niliwaambia nitapunguza gharama ya mbolea. Sasa gharama ya mbolea imetoka karibu 7,000 mpaka shilingi 2,500. Na hiyo mpango tena nimefanya mwaka huu na hiyo mwaka ingine na ile mwaka ingine, kwa sababu njia ya kuhakikisha kwamba tunaondoa njaa ni kuzalisha chakula, si namna hiyo? Tunajenga nyumba 10,000 hapa Eldoret, na mimi nakuja kuanzisha mwenyewe, na mimi nahitaji vijana zaidi ya 7,000 ama 8,000 watakaofanya hiyo kazi. So tunataka vijana ambao wanakuja pale wafanye kazi.
Kazi tumefanya huko Nairobi ni kwa sababu ya huyu baba yetu amenishikilia na ametushikilia. Na mimi nimerealize kweli yeye ni daktari. Daktari. Unajua Kenya alipata ikiwa kwa ICU. Akaamua hapana, kuna dawa inahitajika. Saa ingine dawa si tamu, lakini daktari akisema kunywe dawa, unakunywa dawa. Sasa Kenya imetoka kwa ICU, imekuja kwa HDU na inaenda kwa ward, itapona.
To the Coast region.